This is Mariam Abubakari of the Maira Botanics, carrying some of the grass that she uses to make beauty products. The lemongrass is washed, weighed, then blended with other herbs.
Nyasi ambazo natumia mimi ni zile kwa sisi Waswahili ama Wapwani twaziita mchaichai. Mchaichai ni manyasi special ambayo yana harufu nzuri kama ndimu, kama tangawizi. Sasa hayo huwa nayatukua, nayaosha kwanza, kisha naya blend. Kisha sasa ujuzi wangu ndio na incorporate na ingredients zangu zingine, ndio natengeneza nazo shampoo, natengeneza nazo hizo nyasi kama conditioner, na kwenye mafuta nazitia vile vile, ndio nyasi zinavyokwenda.
And it is not only any grass, but lemongrass, which she says reduces itching.
Si nyasi zozote kwa utatoka nje uokote nyasi za kula mbuzi uzitie kwenye mafuta ya nywele, utafanya watu wawashwe, utatia watu shida ya, wajua kila kitu kina pH yake, kila kitu kina vitu ambazo hazifai kwa ngozi lakini labda zafaa kwenye nywele. Kuna vitu zafaa kwenye uso lakini hazifai kwenye nywele.
This ancient innovation goes way back to Lamu culture, where natural plants such as grass, seaweed, and rosemary were used to make beauty products. She inherited the art from her grandmother.
Na nazitengeneza kwa utamaduni ambao nimerithi kutoka kwa nyanya zangu. Nyanyangu alikuwa apenda sana utaalamu wa kutengeza vitu vya urembo, kwa kusinga mabibi harusi, kwa kuwapaka nyeleni, kutengeza mafuta. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa hatuoshi nywele na sabuni za kuoga, manake shampoo hatukuinukia nazo kwetu Lamu. Ilikuwa sana tukioshwa na mimea fulani ikiitwa harita, ambao siku hizi hiyo ndo utengeza hizi sulfate free shampoos ambazo they are very expensive and quality in the world.
Hamisi Mwakumanya is the production manager and mixologist of sorts who makes sure the products meet the required standards.
Kwa hivyo sasa hii nimebobea katika taaluma yangu hii, na nashukuru hakuna product yoyote ambayo ninaweza kuitengeneza iende ikafail katika watu wa Kenya Bureau of Standards. Kwanza nashukuru kwa sababu katika shule niliyoenda ama university niliyoenda ndio ambayo inatoa vipimo ambavyo sana vinatumika na watu wa Kenya Bureau of Standards. Kwa hivyo ni kama wanashirikiana.
For Mariam, she started off with seaweed and rosemary before venturing to lemongrass, which is mixed with other ingredients to make different products in either liquid or solid form.
Niko na products za, niko na shampoo, niko na conditioners, niko na mafuta ya nywele ambayo mafuta ya nywele niko na mara mbili. Niko na mafuta ya liquid ambayo yote yatoka kwetu Lamu. Kwa mfano ya nazi yanafanywa kwa cold pressed, si haya ya kuchoma ambayo yamekufa, kuna rutuba fulani haina. Niko na mafuta ya simsim ya cold pressed ambayo tuna olive oil huwa yatoka nje, yaletwa through zamani yakiletwa kwa meli yakifika kwetu Lamu akitoka huko Uarabuni. Alafu na castor oil cold pressed. Zote hizo nazimix, natengeneza product nzuri za nywele ambazo husaidia mpaka watu wenye alopecia, watu wenye vipara, wenye vihanya vile ambazo havimei nywele. Ukiwapatia, nyanyangu alikuwa akiwafanyia na watu wakirudi kununua na wakisafirisha nje. So niko na mafuta hayo ambayo nimeincorporate na herbs zingine za Kiswahili, za kitamaduni zetu za mwamba wa pwani.
Two university students doing cosmetology and beauty science are also here for internship.
So far we have learned shampoo production and formulation and conditioner formulation and packaging the shampoos and conditioner.
Sasa hivi na mtu delivery wa kuletea. Yes, 1 liter na 500 ml kwa sasa. 250 labda tufanye kesho inshallah. Ah, sawa sawa, shukran. Okay.